Naam, ni kikosi cha Dar es Salaam Young Africans ambacho kipo katika uwanja wa ndege wa kimataifa, nazungumzia Julius Nyerere International Airport, tayari kuanza safari ya kuelekea jijini Arusha katika mchezo wao wa ligi kuu soka Tanzania bara dhidi ya tunazungumzia Singida Big Stars, na so far so good, ni kikosi ambacho kinaonekana kuwa vizuri kwelikweli. Namuona hapa pia Khalid Aucho, lakini pia Kibabage, Clatous Chota Chama, so far so good, Ibrahim Bacca, lakini pia Djigui Diarra, Yao kwa Satora, nyota wa Young Africans tayari amekwisha wasili katika eneo hili na kuelekea wanakoelekea ni wapi? Wanaelekea mkoani Arusha kuhakikisha wanakwenda kuzipigania pointi tatu muhimu dhidi ya Singida Big Stars. Na huyo ni Pacome Pedro Zouzoua akiwa na Stephane Aziz Ki Magician, ni mmoja wa watu ambao Bakari Nondo Mwamnyeto, lakini pia Sad Lamovic na watu wengine wengi wanaonekana wakiwa katika eneo hili. Yule kule si mwingine ni pana shaka ni Privadinho, mmoja wa watu ambao pia uwezo wao naam, huyo ni kocha wa viungo wa Young Africans, nazungumzia ni fitness coach anatoa hai pia kwa watu ambao wamekuwa wakifuatilia Young Africans, timu ikiwa iko vizuri. Yule ni Clement Mzize na Sure Boy Salum Abubakari, moja kati ya nyota wa nguvu kwelikweli. Petu nafasi ya Petu, of course pengine nafasi ya yeye kuweza kuanza, lakini ni nyota mzuri, ana uwezo mkubwa pia kulisakata kabumbu. Abdi Molini huyu ni kocha wa Young Africans akitokea pale KMC, lakini na yupo Butwari Bumsheli, na kwa nyuma pale namuona mpiga picha wa Young Africans, ni moja kati ya watu ambao pia ni wako vizuri kweli kweli katika kupiga picha, wako vizuri haswa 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 katika kupiga picha, mmoja wa watu muhimu na so far ni katika kuhakikisha kila kitu kinakuwa vizuri, ni katika kuhakikisha kila kitu kinakuwa vema, na hawa ni makomando pia wa Young Africans, lakini huyo ni kocha wa magolikipa, goalkeeping coach, lakini pia tunazungumza na of course ya watu ambao wako vizuri kwelikweli, squad ya Young Africans, namna ambavyo kikosi kilivyo, fantastic preparations na seriousness, focus na vitu vingi tu ambavyo wako navyo Young Africans, ni kielelezo tosha kwamba wanahitaji matokeo mazuri. Hota Hudson, huyu ni manager wa klabu ya Yanga ambaye alikosekana katika mechi kadhaa kutokana na adhabu ya timu hiyo kutokana na adhabu ya kadi nyekundu ambayo alipewa akiwa katika idara ya benchi la ufundi. So kikosi kinaelekea Arusha, kikosi kinaelekea jijini Arusha, moja kati ya of course maeneo ambayo wanatamani kweli kweli kupata matokeo mazuri. Watu wa Arusha na of course watu wa Arusha wana upendo kweli kweli, watu wa Arusha wako vizuri kweli kweli, watu wa Arusha wamekuwa wakitoa support kweli kweli. So far so good, inaonyesha ni jinsi gani ambavyo kikosi cha Young Africans kilivyo vizuri. Fantastic collusion and impressive one, namna ambavyo mashabiki wamejitokeza, lakini pia tunazungumzia juu ya security iliyopo Arusha na maeneo mengine tofauti, lakini so far so good, tunatambua vema juu ya uwezekano pengine wa klabu hii ama kikosi hichi ambacho kinasafiri kwenda kuzichukua pointi tatu muhimu. Tunaizungumzia Young Africans, timu bora barani Afrika, timu yenye wachezaji wengi wa thamani ya juu, Young Africans, timu yenye uwezo mkubwa kulisakata kabumbu, Young Africans, timu ambayo kila mchezaji anayecheza soka la kulipwa Afrika anatamani kuicheza Young Africans, timu ambayo ina mashabiki wengi, ina mashabiki wenye passion, ina mashabiki wenye uwezo mkubwa wa kuutambua mpira na ni timu ambayo of course iko vizuri. Fantastic Football Club, club above all, club ambayo iko juu ya klabu zote ni Young Africans. So mvua kidogo, lakini pia ni mvua ya afya. Ni moja tu kueleza kwamba kinachohitajika kufanyika ni kwenda kuipigania timu. Kinachotakiwa kufanyika ni kwenda kuipigania timu from the first minute to the last minute, na finally basi Young Africans awe bingwa wa mechi hiyo, awe mshindi wa mechi hiyo ili kuweza kupata pointi tatu muhimu, na kitu ambacho kinawezekana, it's possible, inawezekana kabisa, licha ya kwamba kuna namna wachezaji wengi wa Yanga wako vizuri. To be honest, wachezaji wengi wa Yanga hawako vizuri, yani performance yao si nzuri sana, na ni timu ambayo imekuwa ina challenge, imekuwa ikichallenge kweli kweli. Ni timu ambayo imekuwa ni of course ya kitofauti, na pengine ni kutokana na ubora waliokuwa nao, timu ambayo ina ukinzani mwingi. Imekuwa ni timu ambayo so far so good, ni timu ya kipekee kweli kweli. Naam, hiki ni kikosi cha mashabiki, magari haya mashabiki wa Young Africans, na wakiwa tayari wapo hapa Lubumbashi twenzetu huko Kongo, na ni timu ambayo of course iko vizuri, iko vizuri kweli kweli. Mashabiki, wapenzi, wadau wa Young Africans, timu iko vizuri.
Fantastic, fantastic, fantastic. Hii inaonyesha ni jinsi gani ambavyo kikosi kinajiimarisha, kiko vizuri. Kikosi kinaonekana kuwa na watu ambao wana kiu kweli kweli ya kupata matokeo mazuri. Kikosi ambacho kinaonekana ni kwamba kila kitu kiko vizuri 100%. Each and everything is quite clear. It is quite okay. It is fantastic, it is crucial and it is attractive na inavutia. Na hivi ndivyo ambavyo makamanda ameshuka katika basi hili la thamani. Basi lipo Prince Dube, yupo assistant coach, yupo head coach Sead Ramovic, yupo pia fitness coach, yupo pia sporting director na wa Young Africans, lakini pia yupo cameraman wa Young Africans, CEO Duke Abuya. Katika kikosi anateremka Djigui Diarra, hapana shaka anateremka mwingine sijamfahamu ni nani, lakini ni yes, huyu ni Mwamba wa Gadugu akiwa na Clement Mzize. So far yupo Bakari Nondo na Mwamnyeto na wachezaji wengine wengi wanateremka katika na huyu ni Yao kwa Satola. Ni kikosi kilicho full mkoko, kikosi cha dhahabu kweli kweli, kikosi cha thamani kweli kweli, kikosi kilichojaa mastaa wengi wenye uwezo mkubwa wa kulisakata soka. Ni vile tu Young Africans this time around inapitia matokeo magumu, lakini it's a true definition of football, na hiyo ndio football jinsi ilivyo na inatakiwa iwe hivyo. Faridi Musa Mariki, moja ya nyota ambao wanawaka kweli kweli. Mudathir Yahya yuko vizuri na Hamis Shekhan Ibrahim na huyo ni Nickson Kibabage na wachezaji wengine wengi, Duke Bwana Shomari, so far so good. Clatous Chota Chama akiwa na Mkude Jonas Gerard wako vizuri. Fantastic, fantastic, fantastic. Ni kujuze tu mtazamaji na mfuatiliaji wa Ochu TV popote pale ulipo ya kwamba hii ndio Young Africans, timu ya wananchi, timu dume kweli kweli barani Afrika, timu yenye wachezaji wenye thamani zaidi ya klabu yoyote kwenye ukanda wa Afrika Mashariki na Kati. Ni timu ambayo performance yao kwa msimu takriban minne imekuwa ni wonderful, wonderful, wonderful. Na huyu ni Kennedy Musonda akiwa kwa nyuma yake yupo the big man mwenyewe, the tank, tunamzungumzia Khalid Aucho, lakini pia tunazungumzia Walter Hudson akiwa anawatuliza mashabiki, tulieni, leo kitawaka hapa, leo kitaeleweka hapa, leo ni kuhakikisha pointi tatu muhimu zinapatikana. Tulieni mashabiki ambao of course yes, yani bro, this is so fantastic, this is so incredible, fantastic crucial. Mashabiki wa Simba wanaonekana wamekuwa wamevaa of course yani unajua when somebody speaks about Dar es Salaam Young Africans, somebody speaks about the hearts of the people. Mtu ukizungumzia klabu ya Yanga ujue kabisa unazungumzia mioyo ya watu, timu ambayo imewekeza katika akili kubwa, timu ambayo iko vizuri, timu ambayo inapigana kwelikweli kuhakikisha kila kitu kinakwenda vizuri. Ni moja ya timu ambazo ziko vizuri haswa, timu ambayo sijui ni kitu gani ambacho pengine unaweza kukielezea kuhusiana na Young Africans, lakini it's one of the best club.